Baada ya kazi za siku nzima, watu hutoka usiku kwenda kufurahi na marafiki. Haya, unavaa nini huko sasa? Wenye kupendeza wamo na wenye kuchekesha pia wamo ati. Mavazi yapi sahihi unapotoka kwenye mitoko ya usiku? Wakati mpenzi mpya Rihanna ASAP Rocky na mjibegi huu ati.
Mambo vipi? Mimi nina swali kwako. Ukitoka usiku unapendelea kuvaa nini? Kuanzia juu, kama ni kofia, nguo yenyewe, kiatu na kadhalika. Hebu niambie. Mambo vipi? Mimi ni Deogratius Kitama, karibu sana kwenye Nirvana, kipindi ambacho kinakupa mambo mbalimbali kwenye mitindo, yani fashion, kwenye mambo ya sanaa, urembo, bila kusahau style za maisha. Leo tunatoka usiku, it's Nirvana's night out, tukitoka na watu mbalimbali, mafashionista wanaopenda kutokelezea ti, na vile vile tukiwauliza, tukiona wao wamevaa nini, nani amependeza na nani amechemsha, au sio? Tuko hapa Dar es Salaam kwenye moja ya sehemu ambazo zina happen kabisa. Leo kuna concert, yani kama tamasha hivi ambalo mwanamuziki Frank anakuwa akifanya, lakini mbali na muziki vile vile tutakuwa tukiangalia mambo ya mitindo, watu ambao wamekuja pale wametokelezea, wamevaa nini na ambavyo wamevaa kwa kweli vinaendana au vipi. Pamoja na hayo vile vile kipengele chetu cha dhambi za fashion kinaendelea kama kawaida kwa ajili ya wote ambao wanavurunda ti kwenye mavazi, na wewe huwezi kujua kwamba kamera zetu zinakuwa zimekufuata lini kukumulika kuonyesha kwamba wewe kwa kweli umechemka. Vile vile kuna habari mbalimbali kuhusiana na mambo ambayo mastaa wanafanya kwenye masuala ya mitindo, yani fashion news. Ladies and gentlemen, Nirvana ndio imeanza ti. Karibu sana.
Ni usiku maridadi kabisa wa onyesho la muziki kutoka kwa mwanamuziki Frankie uliopewa jina la Acoustic Brews. Watu wanaonekana kufurahia kweli wakati wao usiku. Unajua tena Dar es Salaam mambo ni mengi mengi. Lakini mbali na burudani ya muziki na kuona watu wakifurahia vinywaji vyao, lakini jicho la Nirvana ilikuwa vile vile kuangalia nani amekuja na amevaa nini, na huku vile vile tukupa mhamasisho wewe ukitoka usiku utokele vipi ati. Kwanza tunaanza naye mtangazaji wa kipindi cha Dadas, Boke Egina. Huyu hapa. Yeye anakuja amevalia top nyekundu, onyesha tumbo hii, yani crop top, chini amevaa jeans nyeusi, na nikwambie tu mpango mzima ulikuwa ni kwenye liji nywele hili. I'm here for the hair baby.
Audio preview.
Kisha mrembo Eflin kutoka Kenya, yeye akiwa na gauni hili style ya maxi lenye maua maua hivi, likimfanya akiwa free kabisa na kijimpasuo cha uchokozi kwa mbali, chini akimalizia na visandos tu vyeupe simple. Summer ready.
Audio preview.
Wakati mwanadada Hawa Makongoro yeye akivaa top hii ndefu, yani black tunic, chini akivalia na jeans nyeusi, na rangi pekee kwenye muonekano wake ni huko chini kwenye viatu vyake mchuchumia rangi ya pink.
Audio preview.
Sikuwa mbali ati nikiwa na t-shirt yangu ya Superman ina rangi nyeupe, chini jeans za blue za kuchanachanwa na vile vile sneakers nyeupe, nikimalizia na kofia nyekundu. Hakuna muonekano ambao haudanganyi kama muonekano wa kuvaa t-shirt nyeupe, jeans ya blue pamoja na sneaker nyeupe. Tukizungumzia rangi nyeupe, mwanamitindo na aliyekuwa Miss Tanzania nambari 3 Victoria Martin, yeye alikuja na top hii yenye rangi nyeupe, chini na yeye pia akivalia jeans pamoja na sandals. Mpango mzima ulikuwa ni kwenye unywele bwana. Kama kuna kitu ambacho tumegundua kwamba haipaswi uwe umekosea ni kwenye nywele zako wewe mwanadada wa kisasa. Lazima nywele yako iwe 10 over 10.
Audio preview.
Huku kisha mrembo Mispa na yeye akitokelezea na kigauni hiki.
Audio preview.
Safi kabisa. Haya, niambie wewe ukitoka usiku unapendelea kuvaa nini? Weekend hii utakuwa umepigilia vipi ati? Basi niambie ili uweze kunishirikisha na kuweza kukupa wewe maoni ya kuweza kupendeza zaidi kwenye mtoko yako kupitia barua yetu nirvana@eatv.tv.
Audio preview.
Selfie, kitu muhimu sana wakati unatoka usiku na umeshapendeza. Awali tumetoka kuona watu mbalimbali katika Nirvana's Night Out, tukiona wao wakitoka wanapendelezea kuvaa nini. Niambie nani amependeza nani amechemsha kabisa kabisa, na wewe binafsi unapenda kuvaa nini ukitoka. Baada ya hapo sasa tunaendelea kile kipengele chetu cha dhambi za fashion, ambapo hapa tunakuwa tukimulika macho yetu yakiwa kwa ukubwa kabisa kuona wale ambao wanafanya makosa ya kifashion. Ati je, wiki hii Angalia makosa ya P na nani hasa tunazungumzia. Karibu kwenye Dhambi za Fashion, na baada ya hapo ni Fashion News. Karibu.
Hello na karibu kwenye Fashion News na mia Deogratius Kitama. Kama kuna mahali ambapo unapata habari za nani amefanya nini kwenye mitindo, basi hapa ndio sebuleni ya tii. Hey, sasa basi, Kajala Masanja ni mmoja wa waigizaji long time kitambo ambaye miezi ya hivi karibuni alivuma hatari, haswa kutokana na uhusiano wake na mwimbaji superstar Harmonize. Sasa majuzi ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa, yani birthday, na katika hitimisho hilo alitinga suti nyeupe pe hatware, suti ambayo ilimkaa kisawasawa kwenye lijishepu lake la vogi ati. Hebu angalia mwenyewe, maana tusiongelee mate tu. Lakini muonekano huu wa suti unatukumbusha sana muonekano wa Miss Tanzania 2001 na mwanamitindo wa kimataifa kwenye Tanzania Fashion Festival mwaka jana pale Slipway Masaki. Hembu angalia. Lakini pia tumemwona na muonekano huu mwanadada mwimbaji superstar kutoka Marekani, Rihanna. Haya, nani ameua zaidi na staili hii ya lijisuti jeupe kati ya kina dada hawa warembo watatu? Je, ni Kajala, Millen Magese au Rihanna? Basi piga kura yako na tumie kupitia barua pepe yetu nirvana@eatv.tv au comment kwenye Instagram @EastAfricaTV na Facebook @EastAfricaTV. Usiondoke baada ya mapumziko, ni Dhambi za Fashion. Habari, bado unatazama Nirvana. Sasa ni wakati wa dhambi za fashion. Kama unajua unafanya makosa kwenye uvaaji, basi ujue kuna siku utakuta umemulikwa humu, wecheka tu. Hey, haya, mnyonge mnyongeni jamani, ila haki yake mpeni. Huyu dada mrembo kweli kweli, mashallah, niamini mimi. Lakini sasa bana, ama kweli kwenye miti hapana wajenzi. Mbona na rangi mbili usoni na mwilini tofauti? He, toba we mdada, yaani mtu akisema hujui hata kusawazisha makeup na uzuri huo utadhani unasingiziwa. Kumbe hembu angalia alivyojikandika usoni hiyo makeup, halafu mwilini hususan kifuani hapana kitu. Sasa sijui ni kwamba umepaka nyingi sana kupitiliza usoni au ni kwamba shingoni na kifuani hujapaka kabisa, mie sielewi. Lakini moja ya siri kubwa za kupaka makeup kwa mwanadada ni kwamba lazima usoni na shingoni kufanane, sio mabaka mabaka kama chui. He. Yaani kwa jinsi ulivyotokelezea ni kama kangedere tena kenye msongo wa mawazo ati. Nachoka mimi.
Haya, na wewe Nevanista, umeshawahi kumwona mtu na dhambi hii? Basi niambie kupitia barua pepe yetu nirvana@eatv.tv au kwenye Instagram @EastAfricaTV na kwenye Facebook @EastAfricatv, ukicomment kwenye post ya Nirvana pale.
Oh, Nevanesta, yani kila wakati ambapo inabidi nikuage kwa kweli nakuwa najisikia huzuni sana, lakini hakuna shida kwa sababu Nirvana kila Jumanne saa 3 kamili usiku tunakuwa hapa tukirindima mambo mbalimbali kwenye mitindo, kwenye sanaa, kwenye staili za maisha, vyote ndani, bila kusahau urembo. Wiki hii tulikuwa tukiangalia mavazi ya kutoka usiku na tukiangalia watu mbalimbali ambapo ilikuwa ni kwenye concert, ili tamasha, wao walikuwa wametokelezeaje, nani hasa ambao umependa jinsi ambavyo wametokelezea, nani ambao hujapenda. Vile vile wewe binafsi unapendelea kuvaa nini ukitoka usiku? Niambie kupitia barua pepe yetu nirvana@eatv.tv, lakini vile vile tuna Instagram @EastAfricaTV, unaweza kucomment pale kwenye status ya Nirvana au kwenye Facebook @EastAfricaTV. Mpaka Jumanne ijayo saa 3 kamili usiku, mimi ni Gracious Kitama, asante kwa sasa.